Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzi wal azamati wal kibriyai wal jamal. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallama. Thumma amma ba'du. Ikhwani wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa masomo na darsa zetu. Leo biidhnillahi karima tutazungumzia dalili za mwanamke aliyefunga ndoa na jinni ashiq. Jinnu ashiq. Lakini ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naam. Ndugu zangu watazamaji, tukianza na dalili ya kwanza ni kukosa hisia ya tendo la ndoa. Hii ni dalili ya kwanza ya mwanamke aliyefunga ndoa na jinnu ashiqi. Jinnu ashiqi, kukosa hisia za tendo la ndoa. Unakuta mwanamke anakaa na mumewe miezi mitatu hawajakutana, miezi 6, miezi 7, mpaka mwaka hawajakutana kwa sababu ya kukosa hisia za tendo la ndoa.
Naam.
Lakini dalili ya pili, wapenzi watazamaji, ni kupenda kulala kama alivyozaliwa. Mwanamke kupenda kulala kama alivyozaliwa, bimaana kulala uchi, ni katika dalili za mwanamke aliyefunga ndoa na jinnu ashiq. Jinnu ashiq. Hii ni dalili ya pili. Ama dalili ya tatu, wapenzi watazamaji, ni kupenda kujichua hata kama ameolewa. Mwanamke kupenda masturbation, baba mkwe.
Naam.
Hii ni katika dalili za mwanamke aliyefunga ndoa na jini ashiq,
Yani kupenda kujichua, kupiga masturbation.
kupiga masturbation. Yani mwanamke
Hata kwa mwanamke ipo hii. Kuna vitu fulani wanatengenezewa.
wanapigia masturbation wale. Kuna zile wanaita dildo.
Dildo.
Dildo. Kuna vifaa maalum wanatengenezewa vinakuwa na maumbile kama ya kiume, wanakuwa wanapigia masturbation zile.
Hatari hiyo.
Yeye ni hatari kubwa.
Tena hiyo ni hatari minan nadhari.
Kwa hiyo hii, wapenzi watazamaji, ni dalili ya tatu katika dalili za mwanamke aliyefunga ndoa na jinnu ashiq. Naam. Ama dalili ya nne ni kupenda kujipamba anapotoka nyumbani. Bamko, ukimwona mwanamke anapotoka nyumbani kuelekea sokoni au anaelekea harusini au anaelekea hata msibani, tena ajabu, wakati mwingine msibani, haya ya nini kujipamba?
Naam. Lakini anapotaka kwenda sokoni kununua karoti tu ya shilingi 500, anajichubua, anakuwa kama
Kama bibi harusi.
mdomo unafikiri anachinja kuku kwa mdomo.
La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ni katika dalili ya nne ya mwanamke aliyefunga ndoa na jinu ashiq. Lakini dalili ya tano, wapenzi watazamaji, ni kukataa kuolewa bila ya sababu za msingi.
Allahu akbar. Tena hii wengi inawatokea. Hii wengi inawatokea kwa sababu unakuta mtu barua za posa zimejaa kwenye begi lake mpaka zimefanana na yeye.
La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kila mtu anapokuja wanakubaliana, lakini mwisho wa siku anasema mimi sitaki kuolewa. Sio wewe. Sio wewe. Sikiliza dalili hizi, utakuwa miongoni mwa hao.
Hiyo ni dalili ya tano, kukataa kuolewa bila sababu za msingi ni katika dalili za mwanamke aliyefunga ndoa na jini mahaba, jinu ashiq taban. Dalili ya sita, wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, ni kuingia kwenye ada bila mpangilio. Unakuta mwanamke ndani ya mwezi mmoja anaingia kwenye ada mara tatu, au mwezi huu anaingia tarehe 7, mwezi ujao anaingia tarehe 15, mwezi mwingine anaingia kwenye ada tarehe 29. Yani ile ada yake, ile hedhi yake inakuwa haina mpangilio. Hii ni katika dalili kadhalika za mwanamke aliyefunga ndoa na jinu ashiqi.
Naam. Jinnu ashiki huyo.
Naam, ukiondolea zile, kwa sababu kuna vile vidonge, wakati mwingine sindano, wakati mwingine vijiti vile vya uzazi wa mpango pia vinaharibu vile mpangilio wa ada ya mwanamke.
Naam.
Lakini sasa unakuta hatumii hivyo vitu mwanamke, Lakini bado ada yake inakuwa haina mpangilio mzuri, haina mwelekeo mzuri.
Haina mwelekeo mzuri.
Taban hiyo kadhalika ni katika adilla ile tadullu ala anna hadhihi almar'a zuwijat bijinni alashiqi, ni katika dalili za kwamba mwanamke huyu ameolewa na jini ashiqi, kuingia kwenye ada bila mpangilio.
Sahihi.
Lakini dalili ya saba ni kupenda kulala mara kwa mara, hasa mchana.
Do.
Haswatan nyakati za mchana.
Na kuna wengine anapolala mchana anasema bwana, mimi nikishalala mchana nakuta nakandamizwa na kitu ambacho nikijaribu kujitoa siwezi, napiga kelele, nafanya nini. Dalili hizo sio nzuri.
Ni katika dalili za mwanamke aliyefunga ndoa na jini ashiqi. Yani kama una dalili hizi, mwisho tutakwambia nini ufanye. Lakini dalili ya nane, wapenzi watazamaji, ni kupenda kukaa masaa mengi chooni. Nakuta mwanamke akiingia chooni anakaa masaa mengi sana. Kaa mwanamke masaa mengi sana chooni. Yani mpaka watu wamgongee, bwana na sisi tunataka kuingia huko, tupishe.
Tupishe na sie.
Mwingine mpaka simu anaongelea chooni. Huu ni mtihani mzito na ni katika dalili za mwanamke aliyefunga ndoa na jini wa ashiqi, jini ashiqi. Ama dalili ya tisa ni kuota anafanya mapenzi na watu au wanyama. Katika dalili za mwanamke aliyefunga ndoa na jini ashiqi ni kuota anafanya mapenzi na watu au tena, wakati mwingine bamkwe, mwanamke anaweza akaota anafanya mapenzi hata na baba yake mzazi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam.
Mtu anaota anafanya mapenzi na baba yake mzazi, wakati mwingine anaota mtu anafanya mapenzi na kaka yake, au kaka anaweza akaota anafanya mapenzi na dada yake. Hizi zote ni katika dalili mbaya kabisa ambazo zinajulisha kwamba huyu mwanamke amefunga ndoa na jini ashiki. Kuota anafanya mapenzi au unafanya mapenzi na watu au wanyama, hiyo ni katika dalili za mwanamke aliyefunga ndoa na jinu ashiq. Dalili ya 10, wapenzi watazamaji, ni kuota mwanamke kuota anaolewa, ana ujauzito au ananyonyesha mara kwa mara. Hivi hizi kesi bamko hujakutana nazo hizi?
Hizi kesi tunakutana nazo mara kwa mara, maana nakwambia mimi sina mtoto, lakini naota nanyonyesha mtoto, na bembeleza mtoto, naota na mimba. Hizi zote ni dalili, naota naolewa.
Naota anaolewa.
Naam. Hizi kesi tunakutana nazo mara kwa mara, lakini walillahi alhamdu, watu wanafanywa visomo, jambo linakaa vizuri.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala haula wala quwata illa billahi aliyul azim. Hii kadhalika ni dalili mbaya kabisa, ni katika dalili ambazo zinajulisha mwanamke huyu amefunga ndoa na jini ashiki. Kuota anaolewa, ana ujauzito, ananyonyesha. Na hii ni mara kwa mara. Unakuta ndani ya mwezi mmoja bamkwe, mwanamke anaota anafanya mapenzi mara 3 mpaka mara 5.
Hata zaidi.
Maana kama inatokea kwa mwezi mathalan mara moja, sio issue sana.
Sio issue sana, lakini kila wakati kule wakati mtihani huo.
Au unakuta mwanamke mwingine kwa mwezi anaota anafanya mapenzi mara 5.
Oh.
Kwa hiyo hii kadhalika ni katika dalili mbaya kabisa ambazo tutamuelekeza mtazamaji nini afanye. Dalili ya 11.
Kupenda kupiga chabo. Kupenda kupiga chabo. Kuchungulia manake. Wao watu wanafanya yao chumbani, ukisikia zile asautu fil khayshum, sauti zinatoka katika mionzi ya pua. Wewe unatafuta kama ni upenyo, unatafuta kijiti, unaenda unapenyua kacha, unachungulia namna hii. Hizi dalili sio nzuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kupiga chabo kule Unguja bamkwe wanaita bodi, kupiga bodi.
Kupiga bodi, tuache kupiga chabo.
Kwa hivyo wapenzi watazamaji, hizo ni katika dalili za mwanamke aliyefunga ndoa na jini ashiq. Hizo ni dalili za mwanamke aliyefunga ndoa na jini ashiq. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya ndugu yangu mtazamaji ni kujishughulikia, ni kutafuta tiba. Kutafuta tiba, jishughulikie. Unaweza ukawasiliana na sisi tukakusaidia Kupitia dua na dawa, kwa sababu haya mashaka yanaweza yakakusababishia athari mbaya kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo tutafute biidhnillahi karima, tukusaidie kupitia dua, kupitia dawa. Watu wengi wamefanikiwa masha Allahu taala kupitia dua zetu na dawa. Mwenyezi Mungu ameondoshea maradhi sana kwa kututazama na kutusikiliza.
Nawashukuru.
Allah akulipeni kila la kheri, awaondoshee maradhi ya kishetani, uchawi, athari za kijicho, husda na maradhi ya kawaida. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.